Yaani yule Mangungu katika matatizo ya Simba, sio kwamba namuunga mkono kwamba yupo sahihi 100%, yaani katika yale matatizo ya Simba yale Mangungu anaweza akawa nayo 30%, bodi ya wakurugenzi 30%, 40% ipo kwa mwekezaji. Yaani wote hawatekelezi mambo yao 100%. Sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sasa hivi chombo ambacho kinaendesha shughuli za kila siku za klabu ni bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi ambaye mwenyekiti wake ni Crescentius Magori, makamu mwenyekiti ni Mangungu. Mangungu kwa katiba sasa hivi ni makamu mwenyekiti, pia ni mjumbe wa bodi, lakini pia vile vile ni mwenyekiti wa wanachama 51%. Chombo ambacho kinaendesha klabu kila siku ni bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi hii mwenyekiti wake anatoka upande wa mwekezaji. Kama kuna matatizo ambayo yanasababisha, sawa, tusipate matokeo au timu haipo vizuri au kuna mtu anatuhujumu, kwani wewe hivi Crescentius Magori anashindwa kutembea kwenye matawi kueleza changamoto za Simba au kuitisha press tu za viongozi wa matawi nchi nzima? Au mfano leo hii Crescentius Magori akaenda labda Mbeya akaongea na wenye viti wa matawi au na wanasimba wa Mbeya kueleza aliyopo pale mbele, kama ndo kweli Mangungu anahujumu, au akaenda sijui Arusha akaongea kuhusu matatizo yaliyopo mbali yaliyopo pale ndani, akaja Temeke akazungumza, likajulikana tatizo, wanachama wakafanya decision. Kwani hawezi? Kwa nini ipo kimya? Na ndio maana nakwambia pande zote zina nini? Zina matatizo. Yaani upande wa Mangungu una matatizo na upande wa mwekezaji una matatizo, upande wa sisi wanachama wenyewe una matatizo. Tena sisi ndo tuna matatizo zaidi kwa sababu sisi ni wanafiki, mandumu ya kuili. Kama unaamua kubwatuka, matatizo mkiona bwatukeni wote. Mimi kiongozi by protocol, siwezi kumsema kiongozi wote. Sawa? Ila ninachokiona mimi kwamba uongozi bado hujakuwa stable. So upande wa mwekezaji, so upande wa wanachama. Wote hawajawa kitu kimoja, hawajaimba lugha moja, na ndio maana 4 years hatufanyi vizuri. Kwa hiyo ili turudi kwenye mstari, inatakiwa tufanye assessment kuanzia uongozi wa juu, uongozi wa matawi na hawa influencer. Wote tuwe kitu kimoja. Mimi naamini tukiwa kitu kimoja tunashinda blaza.
Shida sio wachezaji. Che Malone Fondoh yuko wapi sasa? Yuko MCA? Akikosekana akiumia sasa hivi MCA Waarabu wote wanaumwa. Si yupo timu ya taifa ya Kameruni? Si anacheza leo na kina Diarra na Morocco. Yule ndio Che Malone sasa. Lakini alivyokuwa Simba hovyo, si ndio? Kaja na CV zake kutoka Coton Sport. Kaja Simba tumeonekana tatizo. Henock Inonga hovyo, si ndio? Si ndio? Israeli Mwenda anakiwasha Jangwani, si ndio? Panga pangua. Lakini alivyokuwa Simba leo Jonathan Sowah yule wa Singida ndo huyu wa Simba. Tena Ally Kamwe alikuwa na uhakika kabisa, kaongea huyo anakuja huko tumemtuma. Jonathan Sowah tulomzoea sisi anapambana mechi 13 goli 13, ndo huyu wa Simba leo. Jinja Ziawa yule top scorer wa mwaka jana ndo huyu wa leo. Kasahau kukevu mipira. Mpanzu tuliokuwa tunamuimba, tunamuhitaji, tunapiga kelele aletwe, ndo huyu Mpanzu leo. Ndo Mpanzu wetu wa fainali ya mwaka jana, ndo huyu. Question mark. Kuna nini Simba? Neo Maema kacheza Mamelodi Sundowns kwa uwezo mkubwa, alikuwa anapambana na mwaga jasho, ndo huyu Neo Maema, captain wa timu ya South Africa. Lucien Ndiruku ndo huyu wa jana, tayari naye kashaingia kwenye mkumbo. Sio, umeelewa? Utanielewa tu. Ina maana wachezaji wanakuja na CV zao, wakishafika Simba tu miezi miwili mitatu wanafanya nini? Budo wa Power Dynamo ndo huyu Budo wa sasa hivi Simba. Yaani anajiswitch anajiofu, anajiswitch on anajiofu. Siku anaamua anakiwesha, siku anaamua anafanya nini? Kuna shida gani Simba? Suleiman Mwalimu aliocheza kwa kiwango kikubwa national team na timu ya taifa ya Morocco ndio huyu anayecheza Simba. Shida nini Simba?
Si umeelewa? Kwa hiyo shida sio walimu, shida sio wachezaji. Wachezaji ni wakubwa mno. Si umeelewa? Sajili zote za Simba zilizoletwa zote zilionyesha wakati zinaanza. Alikuja Mavambo hapa, tukawa tunamuimba Mavambo mpaka watu wa Yanga wakawa wanasema katika wachezaji wa Simba wote anamtaka Mavambo. Mavambo akaondoka hapa, sasa hivi anakiwesha. Abakari Sari kaja hapa hovyo. Sasa hivi tegemezi JS Kabylie. Kanuti kaotolewa hapa kaonekana mvunja kuni. Anacheza cheza rafu, yuko Azam ana kadi ngapi? Kuna nini Simba? Sasa watu wa Simba ukiwaambia waelewi. Wao wameng'ang'ana mtu mmoja tu fulani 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 fulani. Yaani
Sasa viongozi wajitathmini. Haiwezekani timu inafanya vibaya na nyinyi bado mnaendelea kuwepo. Siku zote katika taasisi yote, ukishaona taasisi haifanyi vizuri, inabidi uondoke. Tumefungwa na Yanga mara 7. Tumekosa ubingwa mara 6. Tumekosa ubingwa karibu mara 5. Sio umeelewa mpaka hivyo? Imefikia hatua sasa hivi Azam naye anatuzoea, ashaona kwamba ni sehemu ya kwao kujifunzia kufanyaje? Kutufunga. Mpaka timu zingine sasa hivi haiogopi Simba. Kwa hiyo logo ya Simba inazidi kudrop siku inavyozidi kwenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa rai yangu hasa kwa viongozi wa Simba. Ikiwezekana kwa kipindi hiki wajiuzulu ama wakae pembeni watu wengine waje.
Yaani kwa kufungwa anaanza mtu mapinduzi.
Hapana, tumejumlisha matokeo jinsi yalivyo. Tunakoelekea sio kuzuri. Simba inazidi kutumbukia kwenye shimo. Sio kwamba Simba itarekebishika, hapana. Mwanzoni walisema visingizio ni wachezaji. Wakaleta wachezaji. Wakasema visingizio ni makocha. Tumebadilisha makocha karibu mara 3 mara 4. Sasa hivi cha kusingizia hakuna tena. Maana yake nini? Ni kidonda inabidi bado kitibiwe, watu kila siku wanakifunika. Wanakifunika, wanakifunika. Kumbe kingetibiwa toka mapema ilikuwa kishafanya kishapona. Kwa hiyo mimi natoa rai yangu tena ili tuinusuru klabu yetu ya Simba. Viongozi wakae pembeni, waje watu wapya ambao wanaweza kaiongoza Simba. Na lingine ambalo watu hawajajua, kuna baadhi ya washabiki au wanachama wa Simba wao wanajifanya ni wanafiki. Huo unafiki ndio inasaidia Simba ilipofikia.
Unafiki gani tena?
Wanajaribu kutetea kitu ambacho wanakijua kabisa kwamba si sahihi. Umeelewa? Yaani unapamba kitu ambacho baadaye unajua kwamba kuna shida, lakini bado unaendelea kukipamba.
Mchungaji, juzi sina ulikuja ukasema Simba mmeungana na sasa hivi kila kitu kitakuwa kizuri. Ogopa sana Simba iliungana, si wewe ulisema hivyo?
Nilisema hayo maneno, lakini nikuja kumprove baadaye kwamba kuna matatizo makubwa. Sasa leo ni kwa mimi kama Christian Magoli anatoka anakwambiaje Simba, anakwambia Simba kuna watu Simba kifungo wanachekea pembeni.
Crescentius.
Huyo huyo anakwambia kuna watu wana shida ya utimamu wa akili viongozi. Mimi ni nani niweze kung'ang'ania?
Msabaha, habari za asubuhi Msabaha.
Bana, nzuri nzuri kwa mkazi.
Hali tete Msabaha, Msimbazi huko.
Ni kweli ni hali tete, ni tete sana tena.
Shida nini Msabaha?
Mimi watu wanakuwa wanawaonea tu viongozi tu, Mangungu sio nani. Lakini ukweli ukiuangalia hatuna wachezaji. Hatuna wachezaji. Wachezaji wanacheza kwa maringo, kwa ubisho. Hatuna wachezaji wanapambani, wanacheza kwa hari kwa kuipambania klabu ya Simba.
Sasa hapo hapo kwenye hiyo hoja, kama wachezaji wanacheza kwa maringo, wanajisikia, kazi ya uongozi ni nini?
Hatuna.
Si lazima wawajibishe, japokuwa yupo coach.
Uongozi unajibisha kwa kitu gani?
Unamuita.
Unamuita nani?
Unawaita wachezaji.
Wachezaji waishaitwa mara nyingi. Yaani inaelekea ndio huruka yao. Unajua huruka haina dawa.
Basi hali tete kweli.
Kwa kweli hali ni tete, na ukivivyo ukizama upendo wa Simba hatuna center half ya kumsaidia ule South Africa.
Shamu.
Hatuna namba 6, hatuna namba 8, hatuna namba 10.
Unasemaje Msabaha? Rudia tena.
Narudia tena.
Ndio.
Ukimuondoa yule South Africa, hatuna namba 4, hatuna namba 6, hatuna namba 8, hatuna namba 10.
Rushine,
Wote mabisho mabisho tu wale. Mimi nakwambia kweli.
Sasa msimu huu inaonesha kabisa kwamba Yanga wataendelea kuwanyanyasa.
Wanatufunga kweli. Kwa mwenendo huu, kwa wachezaji huyu wanavyocheza vile, yaani wanacheza kama kwa mazoezini. Hawaoneshi spirit kabisa kama hapa tunapambana. Mpo mkanda kurudisha nyuma kidogo. Simba mwaka jana tulikuwa tunasema Simba japokuwa tunasema mbovu. Nadhani uliona wakati tunacheza finali Zanzibar, walijitoa.
Walicheza kwa hali ile falizo alikuja kutoa kwa sisi. Lakini vinginevyo sisi kombe tulikuwa tunaichukua. Lakini wachezaji walijitoa hasa. Uliona ipo mkai.
Ndio, lakini Msabaha, katika hali ya kawaida tu, wakati mwingine minong'ono hii lazima pia tuiheshimu, kwamba baadhi ya viongozi ambao walikuwa kwenye nafasi walioondoka hivi sasa wapo pembeni, na viongozi waliopo hivi sasa kuna hali ya sintofahamu hivi kama walioondoka miongoni mwao ni wasaliti. Pengine kuna ambao wanazungumza na wachezaji ambao waliwasajili kwamba msijitume, yani ni vururu vururu. Hili umelisikia hili Msabaha?
Hili mimi nalisikia sana. Lakini huenda kama nalikubali lakini silikubali.
Kwa nini?
Kwa sababu huyo aliondoka huyo naye alikuwa anafanya vibaya.
Hulikubali?
Je, hawa kuna watu nao walikuwa wanamsaliti? Maana hatujachukua ubingwa huu mwaka wa 4.
Du.
Alikuwa kwa huyo aliondolewa. Je, kuna watu nao pembeni walikuwa wanamsaliti yeye? Hii kama tuliangalia upande wa pili, hatuna wachezaji. Angalia kwa sifa upande wetu wa Young Africans.
Kwa hiyo kama
wanajitoa, wanajituma, wanaipambania timu yao ya Yanga. Sio wachezaji hawapambanii, hawajitoi.
Basi kiufupi ni kwamba viongozi wako kwenye dirisha la usajili hawasajili wachezaji sahihi bila shaka.
Hiyo 10% ndio inawaponza.
Ipo kwani?
Bwana wewe. Sasa hivi wakiwa wanamtaka mpaka Chama arudi. Sasa uone kama kuna 10%.
Lakini kwani
Wanataka mpaka Inonga arudi. Sasa wale watu wametuhujumu sana na klabu leo wanaweza kuturudisha tu kama wale.
Sasa si maneno tu hayo.
Maneno gani bwana wewe?
Umefukuza makocha 9. Timu bado ni ile ile. Unashindwa kujua kwamba tatizo sio kocha, tatizo ni wewe.
Ujiongezi.
Yaani wewe uelewi kwamba wewe ndio shida. Yaani unajua bwana, viongozi wa Simba wanahisi kama wanaongoza mbuzi. Mamangu mwanamke anakuambia viongozi wa Simba wanahisi kama wanaongoza mbuzi. Wanahisi kama wanaongoza watu fulani hivi ambao hawajielewi. Wanahisi wanaongoza kama watu fulani. Bro, hii ni new generation. Mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani. Watu wanauona, sijui umenielewa? Wanachokifanya viongozi wa Simba ni wanatwanga maji kwenye kinu. Alafu ukweli una kawaida ya kujificha, ila ukitoka unakuwa ni kitu hatari sana. Wanachokifanya wao ni sawa sawa unaenda kujificha kwenye matuta ya matembele. Yaani unahisi watu hawakuoni, kitu ambacho ni uongo. Ifikie mahali wao ndio wajitathmini. Sasa utafukuza makocha wangapi? Tukipiga mahesabu utafukuza makocha. Mbona wao hawatoki kwenye vyeo vyao? Bro, miongoni mwa sifa ya kiongozi bora pia ni kwenye kujiuzuru. Sisi tulishaongea sana, wengine mpaka tukaambiwa hakuna kuja uwanjani, tukapewa mipaka ya uwanjani, lakini hatutaacha kuongea kwa sababu sisi kama mashabiki ni haki yetu kuongea na ni haki yetu kuhoji na kujibiwa. Alafu nendeni mkamwambie Murtaza Mangungu aache kutoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Unanielewa? Subiri niweke hii sawa. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports ambaye anamiliki 51% kwenye klabu ya Simba akiwa kama mwenyekiti. Na ndani mkamwambie hivi, aache kutoa majibu marahisi kwenye mambo magumu. Alafu asione kama anaongoza mbuzi. Wanachama na mashabiki wa Simba, sisi ni watu waelewa. Tunajua nini ambacho kinafanya Simba inafikia hapa. Ifike mahali waache kujificha kwenye vivuli vya makocha.